Marafiki zangu, tafakari Ijumaa.
Akamwomba Mungu akibariki chakula kijae kitoshe watu washibe.
Katika tafakari yetu ya leo, ningependa tuangalie mambo muhimu ambayo tunaweza kujifunza
Ukuu wake mbele.
Yesu. Ukisoma Injili kwa polepole, kwa taratibu, utagundua kuna mambo mengi ambayo tunapaswa kujiuliza. Cha kwanza ni kwamba katika swala zima la kulisha hawa watu wapatao 5,000 halifanani na wainjili wengine. Wengine wanasema walikuwa watu 4,000, wengine wanasema 5,000, alafu wanasema makapu yaliyobaki, wengine wanasema yalibaki 7, wengine wanasema yalibaki 12, na kadhalika. Mambo mengi ambayo hayaoani kutoka kwa mwinjili mmoja hadi kwenda mwingine, ikiwa na maana kwamba mbali na hadithi yenyewe, mbali na simulizi lenyewe la ilivyokuwa, Yesu anataka kufundisha jambo muhimu sana. Yesu anapofanya mambo kama haya ni kwa ajili ya kutufundisha sisi mambo makubwa. Tukiangalia katika mwanzo kabisa wa hii sura, anaposema kwamba Yesu aliamua kuvuka ziwa, alivuka kwenda ng'ambo ya pili ya ziwa, alivuka ziwa Galilaya, na umati mkubwa wa watu walimfuata, watu 5,000. Ukijiuliza walivukaje hilo ziwa? Kulikuwepo na mitumbwi ya kuweza kuwavusha hao watu wote, au kulikuwepo na meli ya kuweza kuwavusha hao watu wote? Hilo ni swala la kujiuliza. Anasema kwamba na hao watu pia walivuka. Yesu alivuka hilo ziwa na watu wakamfuata. Sasa sijui walivukaje hao watu, na ni wengi, manake tunaambiwa 5,000 ni wanaume tu, bado kwa sababu wanawake na watoto. Swala la kujiuliza, je, walivukaje? Kulikuwa kuna mtumbwi unaweza kubeba watu wote hawa? Lakini cha msingi tunaambiwa kwamba walimfuata Yesu. Walimfuata Yesu. Sasa swali linakuja, ili ziwa litakuwa ni nini? Ile ambalo Yesu alivuka ambao watu wakamfuata itakuwa ni nini haswa? Tukiendelea zaidi ndugu zangu, utakuta pia kuna swali jingine ambalo unaweza kujiuliza. Yesu alipotazama na kuona umati wa watu ukija kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili watu hawa wapate kula? Yesu anafikiria kununua mikate, hakuwa na pesa. Hata mitume walikuwa wajiandaa na pesa, hawakuja na pesa. Tunaambiwa kwamba walipokuwa mara nyingi walikuwa na pesa, pesa walikuwa nayo labda ilikuwa ni ya kujikimu wao. Lakini Yesu anauliza tununue wapi mikate ya kuwatosha watu hao wote? Ndugu zangu katika Kristo, swali pia la kujiuliza hapo, ilikuwa kwaje Yesu anauliza tununue wapi mikate? Manake yeye alikuwa hapafahamu hapo Galilaya, alikuwa hapajui vizuri. Pili, alikuwa amewaandaa. Lakini ukienda kwenye injili nyingine tunaambiwa hawa watu sio kwamba wamemfuata tu Yesu siku hiyo, walikuwa tayari kama siku tatu hivi walikuwa na Yesu. Walikuwa na Yesu kama siku tatu hivi. Kwa hiyo walikuwa ni baba, mama, watoto, yaani familia nzima zilikuwa zinamfuata Yesu kwa karibu siku tatu. Sasa haikuwa tu hapo kwa hapo. Filipo anajibu, hata hatuwezi kununua kwa mikate kwa dinari 200 tulionayo, haiwezi kutosha watu hawa. Mmoja wa wanafunzi wake tunaambiwa yeye huyu ambaye ni Andrea, akasema, yupo hapa mtoto aliye na mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi vyatosha nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu anawaambia waketishe watu. Wanaamuru watu wanaketishwa katika majani. Tunaambiwa kulikuwa na majani mengi mazuri hapo, wanakaa. Lakini hebu jaribu kufikiri watu 5,000 wanaume tu, bado wanawake na watoto, maana walikuwa ni umati mkubwa sana wa watu. Waligawanya gawanyaje hii mikate? Wakumaliza siku nzima kweli kwenda kumgawia kila mmoja hivi, kila mmoja. Haya ni baadhi ya maswali ambayo tunaweza kujiuliza, Yesu alikuwa anamaanisha nini? Kuvuka ziwa ni swali ambalo nilikuwa nasema kwamba la kwanza ambalo unaweza kujiuliza, kuvuka ziwa na kwenda ng'ambo. Ng'ambo ni sehemu ambayo watu wengi wanaishi. Ziwani hakuna, wanaoingia ni wachache ziwani, hasa wale wanaofanya kazi ya uvuvi au wanaosafiri kule, na sio sehemu ya kukaa. Ziwani ni sehemu ya kupita. Ziwani ni sehemu ya kwenda labda kutafuta kitoweo, lakini ukishapata inabidi utoke. Kwa pale ulipo unaweza kaa huko ziwani. Pale ulipo ndugu yangu, ulipo Unafanya kazi, unapaswa pia kuvuka hilo. Pale unapofanya kazi, unapaswa kuvuka hilo, maana unapaswa kutoka. Baba Mtakatifu anaongea sana kuhusu swala la kutoka. Kutoka na kwenda kukutana na fulani anayehitaji msaada, kutoka kwenda kukutana na fulani ambaye anahitaji maelekezo yako, anahitaji ushauri wako, kutoka na kukutana na fulani ambao analia, uweze kumtuliza, uweze kumfariji na kadhalika. Kwa hiyo tunapaswa kuvuka maziwa na kwenda ng'ambo ili kuweza kukutana na watu ambao wanatufuata. Wakati mwingine hawawezi kutufuata pale ziwani, kule ndani ya ziwa. Lazima nivuke ili waweze kunifuata huko kwenye nchi kavu. Ukiwa ofisini watu watakufuata, lakini kwa ajili ya huduma za kiofisi, lakini watu wengi sana wako nje ya ofisi yako. Ukiwa ni shule unafundisha, wako wale unaofundisha ni watoto tu, lakini kuna wengine wengi tu wako nje ya shule yako ambao pia wanahitaji msaada wako. Na kadhalika. Hata kwenye familia, ukiwa kwenye familia, wale watu wenye familia yako, sio hao tu wanaohitaji msaada wako, wako watu wengi wako nje huko ambao hawako kwenye familia yako. Kwa unapaswa kuvuka kwenda ng'ambo ili kuweza kukutana nao. Watu hawa ni wengi sana, kwa sababu Yesu Kristo anapenda kutufundisha kwamba kile kidogo tulichonacho, kile kipaji kidogo tulichopewa kinaweza kufaidisha watu wengi sana duniani. Wewe jaribu tu kuona katika uwezo wako uliojaliwa na Mungu, katika vipaji vyako ulivyojaliwa na Mungu, katika kazi yako unayofanya, ni watu wangapi wanafaidika kutokana na kile kidogo unachokifanya. Ni watu wengi sana, wakubwa kwa wadogo, wa mama kwa baba, watoto na kadhalika. Kwa hiyo unaweza hata kumsaidia baba hivi, unakuta umeshasaidia familia yake nzima, mama, watoto na kadhalika. Pale ofisini kwako akija mtu kuomba huduma yako, kumpa huduma, unakuta wewe umesaidia karibu ukoo mzima, familia nzima bila kujua. Yesu anataka kutufundisha kwamba kwa karama tulizonazo, kwa vipaji tulivyonavyo, tuna uwezo wa kusaidia watu wengi sana ambao watatufuata kipindi tukiwa hapa duniani. Wale watu ambao hawana watu wanaowafuata au wanaoomba msaada wao au wanaomba huduma yao na kadhalika, ni wale watu wa binafsi, watu ambao wanajifungia, watu ambao wanaumimi. Lakini watu ambao ni wakarimu daima wana watu wengi ambao wanaoendea kwa ajili ya kupata msaada, kama ilivyokuwa kwa Yesu Kristo aliyekuwa mkarimu, alikuwa akiponya, alikuwa akisikiliza na kadhalika. Tukiwa na tabia za Yesu Kristo, watu wengi watatufuata, hawahesabiki. Hebu ukihesabu wanaume tu 5,000, imagine, bado wamama, watoto na kadhalika. Swala la kujiuliza, hawa watu wote wengi wanamfuata Yesu Kristo na hawakuwa na chochote kweli? Na huyu mtoto ambaye ni mdogo sana kwenye umati wa watu 5,000, unawezaje kumuona? Yaani mtoto anakuwa mtu mkubwa katika watu wa 5,000 na anaonekana akiwa na hii mikate yake mitano na samaki wawili. Inawezekanaje? Swali ambalo pia unaweza ukajiuliza. Ukweli tu ni kwamba wale ambao mnakumbuka kwenye mazingira yetu kule vijijini, tukiwa tunaenda mahali kwenye tukio fulani na kadhalika, tunabeba chakula. Kule kwetu wanaita kichao, unabeba kichao. Unabeba kitu chakula njiani. Sasa unapofika wakati una njaa unaweza kukala. Ukweli ni kwamba watu wazima wanaogopa wakati mwingine kutoa walichokibeba ili kuweza kukitumia. Ama kuogopa kwamba watu ni wengi, sasa nikitoa hapa kitatutosha, kwa anaamua kukiweka ndani. Anaamua kukifungia. Na wanakuwa na aibu ya kutoa, labda chakula changu naweza katoa hapa lakini basi unajua tena hali hiyo. Watu wanakuwa na uoga wa kutoa kitu chake mbele ya umati mkubwa, kwa hiyo anaamua tu kukiacha ndani. Kwa walikuwa wanaugulia njaa ndani, lakini walikuwa na vitu kwenye mifuko, bila shaka walikuwa na vitu kwenye mabegi, kwa sababu huwezi kutoka nyumbani na watoto, baba na watoto na mama, hamna chochote chakula njiani, ni vigumu sana. Alafu kupatikana mtoto mmoja tu mwenye mikate miwili, mikate mitano na samaki wawili. Kwa hiyo mtoto alionekanaje? Ni kwa sababu watoto huwa hawana aibu. Watoto wakiwa na njaa, wakiwa na kiu, alichonacho anatoa, anakula au anakunywa, na huwa anamgawia hata mwenzake, anang'ata kama ni pipi anang'ata, anamng'atia mwenzake. Watoto hawanaga aibu. Sisi watu wazima labda ndio kuta tunapata aibu ya kutoa na kugawana na wale walioko kati yetu kile ambacho kile kidogo tulichonacho. Kwa hiyo Yesu Kristo anafanya muujiza hapa. Muujiza anaofanya ni muujiza ambao hata sisi tunaweza kufanya. Sababu kwanza anawaambia waambie watu wote wakae chini. Wakikaa chini sasa wote wanakuwa katika kimo kimoja. Panapokaa chini wote wanakuwa kwenye kimo kimoja. Kama kumbe Yesu aliwaambia wote wakae chini, na vile vichao vyao walikuwa wamebeba, vile vyakula vyao walikuwa wamebeba na vyote, wakaambiwa mitume wavichukue basi wawagawanye ili watu wote wapate kula. Walipoviweka pamoja na kugawana na kuanza kula, paka walisaza. Kwa Sababu kama kila mmoja kwa amebeba, kila mmoja amebeba, ukichanganya vinakuwa ni kingi, watu wanakula na kinabaki. Ukweli ni kwamba kwa kutumia mikate ya huyu mtoto, Yesu anashukuru, anabariki kutumia samaki, wanagawana. Sio hiyo tu, maana alichanganya vichao vyote walikuwa wamebeba watu, alichanganya vyakula vyote watu walikuwa wamebeba na kuvigawanya kwa wote, wakala mpaka wakasaza. Yesu akimaanisha kwamba tunapokuwa hatuna ubinafsi, tunapokuwa tunashirikishana kile kidogo tulicho nacho kinakuwa hata kingi. Mimi nikiweka changu kidogo na wewe kidogo na wewe kidogo, kama unavyosema kwenye Kiswahili, kidogo kidogo hujaza kibaba. Kibaba kinakuwa kimejaa, na tunaposhirikiana hata kinabaki. Tunavyoweka pamoja vitu tulivyo navyo, vipaji vyetu, karama zetu na kadhalika, tukishirikishana basi sote tutakuwa hata na zaidi. Shida tu ni kwamba tuna ubinafsi. Wengi hawapendi kuweka kwenye mfuko wa pamoja, wengi hawapendi. Kila mtu anapenda kuwa na cha kwake na anapenda kuwa yeye na familia yake, yeye na watu wake. Kwa hiyo hata kama mtu mwingine ana shida, hiyo ni mtu mwingine, hiki nilicho nacho ni kidogo kinanitosha mimi na familia yangu, akiweza kutosha. Lakini wote tungekuwa na huo uwezo wa kuweka pamoja na kushirikishana, hakika kingekuwepo tu cha kutosha na hata kubaki. Nchi nyingi duniani leo hii ni maskini kwa sababu wako wachache wanaotafuta kwa ajili ya mifuko yao binafsi na wanasahau wale wengine, hawashirikishani na wengine. Kwa hiyo kuna wengine ni matajiri wa kutupwa na wengine ni maskini wa kutupwa. Yesu muujiza aliofundisha hapa ni wale ambao sisi tunaweza pia kufanya, kushirikishana kile kidogo tulicho nacho. Tukiweka pamoja, hakutakuwepo na mtu ambaye mwenye njaa, hakutakuwepo na maskini, hakutakuwepo na mtu mwenye shida, kwa sababu tunapoweka pamoja na kushirikishana kwa upendo, hata kile kidogo tulicho nacho kinaongezeka na kina hata kitabaki, kinaongezeka na hata tutatumia na hata kusaza. Ndugu zangu katika Kristo, kwa tunaalikwa kujaribu kuona matatizo tulionao katika jamii zetu na kuyapatia ufumbuzi, lakini kwa pamoja tuweke mawazo yetu kwa pamoja, tuweze kutafuta ufumbuzi kwa pamoja. Kwa njia tutapata ufumbuzi na hata tutakuwa tunabaki. Lakini kama kila mmoja atajifungia kwenye kikona chake, inakuwa ni vigumu kupata suluhisho. Yesu anatufundisha katika maisha yetu ya kila siku, ili kupata suluhisho tujaribu kuwa pamoja, tujaribu kushirikishana, tujaribu kuweka pamoja uwezo wetu ili tuweze kutafuta suluhisho pamoja, na suluhisho linapopatikana basi tunakuwa tunapata suluhisho na hata ziada. Kristo alifanya muujiza, lakini ukweli ni kwamba alikuwa anatufundisha sisi kwamba tunaweza kufanya miujiza kama hii katika maisha yetu ya kila siku. Laiti duniani leo kila mmoja angelifanya hivyo, tusingekuwa na matatizo ya njaa, tusingekuwa na matatizo ya umaskini. Shida tu ni kwamba siku hizi kuna ubinafsi mwingi mno. Kila nchi inajifikiria yenyewe, nchi ambayo ni tajiri inataka kuendelea kuwa tajiri, hata kukandamiza nchi maskini na kadhalika. Na hivyo katika nchi maskini wale matajiri wanataka kuendelea kuwa matajiri hata kukandamiza maskini, na hivyo kuna shida za njaa, kiu na kadhalika, magonjwa, mambo kibao ambayo Yesu angalikuja leo angetuambia ni njia rahisi sana kupatia ufumbuzi. Acheni ubinafsi, wekeni vitu vyenu katika kapu la pamoja, shirikishaneni na mtasonga mbele. Ndugu zangu katika Kristo, baada ya hayo basi nawatakia nyote muwe watenda muujiza huu kwa kuwasaidia watu kushirikishana kidogo walichonacho kule mlipo makazini, wapi. Jaribuni kuwaelekeza watu katika maisha, wajitahidi kwa watu shirikishi kwenye familia zao, kwenye vikundi na kadhalika. Nikiona Tanzania nilipoenda likizo niliona kabisa watu wapiga hatua, hata kuna vikundi vya kina mama, vikundi vya vijana, vikundi vya kufa na kuzikana na kadhalika, wanaweka pamoja, wanashirikishana, naona mambo yanaenda vizuri zaidi. Bila tofauti na ambapo kila mmoja angefanya kivyake vyake. Kwa mtu akipata shida na kuwa hata hangaiki sana, kwa sababu anajua nipo kwenye kikundi fulani na kikundi fulani watanisaidia. Hayo ndio Yesu anayataka. Miujiza kama hiyo Yesu ndio anayataka, ili jamii zetu ziweze kustawi, jamii zetu ziweze kuwa katika na maisha mazuri, na jamii zetu basi ziweze kushula upendo wa kweli wa jirani, kutambua mahitaji ya jirani. Na Yesu anatufundisha kwamba yeye ni tabibu sio wa roho tu, lakini hata wa mwili, kwa kujitahidi kujibu pia ili hitaji la kimwili la mwanadamu, njaa. Yesu kwa kufanya huo muujiza anatuonyesha kwamba yeye hakuwa tu daktari wa roho, lakini pia ukiwa wa mwili, kwamba alikuwa anahangaikia sio tu ya rohoni, alikuwa anahangaikia pia ya kimwili, ili binadamu aweze kupata ustawi na aweze kuishi maisha yake vizuri na hatimaye kutimiza matakwa ya Mwenyezi Mungu hapa duniani. Mungu awabariki sana na watakia Jumapili njema. Tumsifu Yesu Kristo.
Kitosheleze mahitaji yako
Naye Mungu atasikia.